Ukiona timu inabomoa safu ya ulinzi, oya, katika nafasi kwenye timu ni ngumu kupata watu. Ya kwanza ni golikipa, ya pili ni backline. Yaani timu nyingi zinazohitaji mafanikio hazigusagi hiyo eneo, Hazibomoi.
Asibomoi.
Miongoni mwa vitu ambavyo viliopelekea Yanga ku maintain kwenye ligi kwenye ubora ni safu ya ulinzi walionayo, golikipa bora, mabeki bora, wafungaji kule watafanya vizuri kama huku kuna usalama. Sio muda wote mfungaji huko kusaidia beki kukaba. Nani anafunga kule? Ina maana kitendo cha Inonga Varane kuondoka ni pengo, lakini at the same time ni faida, kwa sababu mi nadhani kama tungemng'ang'ania Inonga abaki msimu huu asingeweza kudeliver Alichonacho.
Kile alichonacho.
Alikuwa tayari tushamtoa mchezoni. Zile goli tano tulimhusisha kwamba yeye ni duka.
Na maneno yeye anayapata.
Anayapata. Hata kama yeye hapati, meneja wake anayapata.
Bana, kuna hili na hili.
Bana, kuna hili mnaambiwa nyewe ni duka mnauza mechi.
Hili limekaaje?
Limekaaje? Kwa hiyo ikitokea timu nyingine inaonyesha nia ya kumtaka anaondoka.
Lakini mwamba si upo Lameck Lawi ashatia saini huko, lakini bado kuna misunderstanding ambayo inaendelea. Ili Mchome kwako limekaaje kwanza?
Mimi la Lameck Lawi naona kama ni ujanja ujanja.
Kivipi?
Unajua iko hivi.
Kwamba wana Simba waweke wazi mashabiki wao?
Ah, yani kuna ujanja ujanja. Yaani Simba hatuongozi timu katika protocol. Tunaongozwa kwa maamuzi ya watu binafsi. Yaani zile kanuni na katiba Simba hazifanyi kazi. Kuna watu ambao inabidi tuwazingatie. Umeelewa? Kwenye sekta ya usajili inabidi uzingatie kwa sababu ni sekta ya kutengeneza imani kwa mashabiki. Sasa usajili wa kwanza tu migogoro.
Wa kwanza tu.
Wa kwanza tajiri wametuaminisha Mo kapangua kikosi, kaingia yeye.
Umevuta taswira gani? Anaenda kusajili.
Anaenda kusajili.
Na Mangungu naye akahusika kwamba naye atakuwepo.
Na yeye tena tukahusisha viongozi wakubwa.
Kwamba usajili unaweza kuwa ni wa Mangungu Lameck Lawi.
Asijajua lakini aliyesema anarudi kusajili si Mo. Amerudi kwenye uongozi. Na yeye si ndo mwenyekiti. Mangungu si mjumbe wake. Unampaje hichi kikombe Mangungu wa Kenya? Ina maana usajili wa kwanza tu chupli chupli. Usajili wa kwanza migogoro. Tafsiri yake
Afu semaje anatuambia kuna mtu anakuja kukimbia kama treni, afu wa kwanza imekuwa mgogoro.
Migogoro. Na unaambiwa siku njema inaonekana asubuhi.
Nyota njema inaonekana asubuhi.
Inaonekana asubuhi. Yaani mwanzo tu wa usajili ushaonekana. Alafu Lameck Lawi hana uwezo wa kumkaba Aziz Ki.
Mwamba, uliona ile mechi ya Kosi hadi Mwamba akapewa kadi nyekundu ile? Mwamba, lakini ilifutwa, ilionekana kwamba si ya kweli.
Alidandia yule.
Sasa kwa nini unasema
Alidandia jezi akaburuza. Hawezi. Yaani tuache masiala. Inonga huwezi kumwacha Inonga ukaenda kumsajili Lameck Lawi kwamba Lameck Lawi azibe pengo la Inonga.
Kitu ambacho
hakiwezekani. Inonga ni mzoefu, yule bwana bado mdogo. Unajua kuperform kwenye timu ndogo ni rahisi kuliko kuperform kwenye timu kubwa. Sababu timu kubwa zina pressure. Kuna watu ambao sio wavumilivu akina Mchome, ukizingua siku hiyo tunakuchana na interview zetu utazipata. Utake utazipata, usitake zitakufikia tu.
Usitake
Yaani mimi interview yangu nikikuchana, utake utaipata, usitake itakufikia. Hata rafiki yako atakuonesha, unamwona Mchome. Kwa hiyo sasa anakuja kwenye kikaango. Tusimpe heshima hiyo.
Lakini tunaongea hapa, lakini bado kuna conflict ambayo inaendelea Mchome. Sio kwamba Mwamba tayari ni mchezaji wa Simba. Bado kuna migogoro ya chini chini.
Ndio maana nimekwambia Simba kuna mambo ya chupli chupli mengi.
Kwamba Simba kuna kitu hawaweki wazi mashabiki wao.
Yaani kuna kitu hakipo sawa mule ndani, hakiko wazi, na uongozi walichokosea zaidi ni kuandaa siasa kuliko uhalisia. Na wametusoma wakagundua sisi tunahitaji faraja kuliko ukweli. Kwamba ili uelewane na mashabiki wa Simba, kuwa mtu wa kuwafariji kama Kisugu. Kisugu anatufariji, unajua. Anasema nimepokea striker la magoli. Ile ni faraja ile. Yule ndo anapendwa sasa.
Na anakuwa kama Mediali.
Anapenda zile faraja. Sisi tunapenda faraja.
Za Medi.
Wanatusoma, wanagundua kwamba sisi tunahitaji faraja kuliko uhalisia, kwa hiyo wanatufariji. Kiukweli inaniboa sana.
Mchome Mapovu, tumeongea mengi sana ya kimichezo ndugu yangu. Neno moja kwa mashabiki zako wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika ile sakata la Clatous Chota Chama.
Tujiandae kisaikolojia. Ndio na hapana ni majibu sahihi. Ina depend tu na wakati. Lakini Chama tukimbakiza basi atakuwa anawatumia Yanga kutupiga hela.
Chama wakimbakiza atakuwa anawatumia Yanga kuwapiga pesa. Kauli ya mwisho ya Mchome Mapovu.